Na tukisonga mbele, tuzamie taarifa hii ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali njama ya kumng'atua mamlakani. Gachagua ambaye amefanya ziara kwenye kaunti ya Nairobi ameonekana kumsuta Rais William Ruto akidai kuna njama ya kumwondoa mamlakani na kuteua mtu tofauti kama naibu rais. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Tumekubaliana.
Si siri kuwa kuna mgogoro uliopo kwenye serikali kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Ijumaa, Gachagua akifoka na kushambulia viongozi ambao wamedai wanapanga njama za kumng'atua mamlakani, akidai yeye hatishwi na kuwa haya ni mambo madogo sana.
Mimi niseme wananiuzia uoga, wananiuzia uoga, ati watasanya wabunge, ati wanitoe kwa kiti, ati waweke kibaraka wao. Mtawaambia wacha kuniuzia uoga.
Ingawa si kwa njia ya moja kwa moja, Gachagua aliyezuru soko la Marikiti na maeneo mbalimbali kaunti ya Nairobi amedai kuwa anadhulumiwa ili nafasi yake kupokonywa na kupewa watu fulani walioandamana naye, wakielekeza mashambulizi kwa kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ambaye wanadai anatumika kisiasa. Naibu rais akisema wabunge hao wanajali maslahi yao ya binafsi na wala si maslahi ya wananchi.
Sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na tulimpenda. Hao watu wanapanga hii maneno, tafadhali msitujaribu, msitujaribu.
Tumefika mahali tukaona kweli asanti ya punda ni mateke. Kama Riggy G siku ya leo anapangiwa jama, ate jama ya kumtukana kila siku, ni kama Kimani wa Ichung'wah ako level moja na Riggy G.
Lakini wanaomuunga mkono Rais Ruto wamepuuzilia mbali semi za Gachagua. Wakiongozwa na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, wamesema kuwa Gachagua anafaa kuhakikisha kuwa wanamaliza tofauti zao na Rais Ruto.
Deputy President wetu ambaye napenda sana, let him work on his relationship with the president.
Daniel Kariuki, KTN News.